Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hizi ndio taarifa ambazo tayari tunazo. Karibu tukujuze kupitia Dream Online TV. Usisahau kusubscribe hapo, pia unapata taarifa zote bila wasiwasi wowote ule kuelekea hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Huwezi amini, ila ndivyo mambo yalivyo. Unaambiwa uongozi wa Simba umekataa kitita cha dola milioni 1.500 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 3.5 za Kitanzania ambazo imetolewa na baadhi ya timu zinazowania mshambuliaji wao raia wa Rwanda Meddie Kagere. Katika siku za hivi karibuni, Kagere amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali za Afrika lakini pia nje ya Afrika kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuzifumania nyavu ambao amekuwa akionyesha uwanjani tangu ajiunge na Simba akitokea Gor Mahia ya Kenya. Baadhi ya timu hizo ni pamoja na TP Mazembe ya DR Congo, Raja Casablanca ya Morocco, Al Hilal ya Sudan pamoja na Zamalek ya Misri. Timu hizo kwa pamoja zinadaiwa kumhitaji Kagere na kila moja inategemea mamilioni ya fedha ili aweze kumnasa saini hiyo, lakini uongozi wa Simba chini ya mwekezaji mkuu wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo umegoma kumwachia mchezaji huyo Meddie Kagere. Mnyarwanda Patrick Kagumba ambaye yeye ndiye meneja wake akiwa ndo wakala wake ambaye amezungumza na vyombo vya habari kuwa sababu kubwa ya viongozi wa Simba kukataa kumuuza Kagere ni kwamba bado anahitaji huduma yake katika ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika. TP Mazembe wao walikuwa tayari kutoa dola za Kimarekani 300,000 zaidi ya milioni 700, lakini pamoja na Raja Casablanca ya Morocco pia inamhitaji Kagere, imeweka mezani kitita cha dola 400,000 ni zaidi ya milioni 936. Ukiachana na timu hizo pia Zamalek pamoja na Al Hilal kila mmoja ametenga kitita cha dola 400,000 ili iweze kumsajili mchezaji huyo. Amesema Kagumba kiasi chote hicho kilichomweka kwa timu hizo nne zikiwemo Waarabu, jumla yake ni dola milioni 1.5 ambazo ni zaidi ya bilioni 3.5. Kutokana na hali hiyo, unaweza kusema kuwa Simba imekataa mabilioni ya fedha kwa kugoma kumuuza Kagere kwa madai kuwa bado inamhitaji. Na hivi karibuni tu ofisa habari mtendaji wa Simba Cleotas Magori aliambia moja kati ya vyombo vya habari hili kuwa hawapo tayari kumuuza Kagere kwani wanamhitaji katika mbio zao za kutetea ubingwa wa ligi kuu bara, lakini pia mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo timu hiyo inashiriki hivi sasa. Simba wapo hatua ya makundi ligi kuu katika ligi ya mabingwa ambako huko Afrika ukiwa na pointi zao 6, huko Kagere akiwa ndio kinara wa kufunga mabao katika timu hiyo akiwa anayo mabao 6. Hata hivyo, Kagumba amesema kuwa hana cha kufanya sasa juu ya mchezaji wake huyo, kwani anaheshimu mkataba alionao na Simba na ili atakapomalizika ataamua cha kufanya. Kwa sasa namuomba tu kwa Mungu aendelee kuwa katika kiwango kizuri, lakini pia aendelee kufunga ili thamani yake izidi kupanda zaidi na zaidi, kwani wakati anatoka Gor Mahia fedha ambayo Simba waliitoa ilikuwa ni zaidi haizidi dola 100,000, zaidi ya milioni 230, lakini hivi sasa thamani yake imepanda zaidi. Amesema Kagumba. Mkataba wa Kagere ndani ya Simba umebaki msimu mmoja na miezi miwili, na baada ya kusaini miaka miwili wakati anatua katika klabu hiyo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinamkwamisha huyu wakala wake ni pamoja na mkataba ambao tayari anao na Simba ikiwa ni msimu mmoja na miezi miwili, ambako moja kati pia ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua headlines sasa hivi ni kuhusiana na Kagere kuweza kuwa katika kiwango kizuri ambacho kinatajwa kote katika bara la Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla, ikiwemo nchi za wenzetu magharibi huko, akiwa bado wanahitaji huduma yake, huku akitoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuweza kumhitaji Kagere. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vingali vinazungumzwa kila kona Tanzania.
Ni pamoja na uwezo mkubwa anaoonyesha Meddie Kagere pamoja na kile ambacho kimekuwa kikitajwa ni upachikaji wa mabao. Kila uhakika kwenye mechi ngumu zozote zile amekuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Umri haujalishi chochote. Meddie Kagere ameendelea kuwa kwenye standard nzuri ya uchezaji, lakini pia uwezo mzuri uwanjani akianza kufanya mambo maajabu makubwa ambao wengi wamekuwa wakimshangaa Meddie Kagere. Uwezo wake na umri wake ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini amekuwa akionyesha uwezo mkubwa zaidi katika michezo mbalimbali ya hivi karibuni ikiwemo mchezo ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Kila laheri Meddie Kagere kunako soko hili ambalo la kuhitaji. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo Simba ameendelea kumbananisha ni pamoja na kuhakikisha wanapata huduma yake kipindi hichi cha hapa karibuni. Yote kwa yote, tusubiri kuona Meddie Kagere uwezo wake mkubwa ambao anauonesha, kama ataweza kumaintain, maana yake atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wenye thamani kubwa barani Afrika kwa sasa na Afrika Magharibi pia ataingia kwenye listi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, utakuwa unapata taarifa zote tu. Lakini pia usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe usisahau kucomment kwenye story zetu, unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa yoyote ile ambayo inachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Baada ya kuacha maoni yako inakuwa ni fresh, unaacha maoni kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzwa hapa na ambacho nimekuletea taarifa yake. Unafikiri kwamba ni wakati sahihi wa Meddie Kagere kuweza kuondoka pale Simba Sports Club ama aweza kumuuza ama Simba waendelee kutulia kwa namna alivyotulia? Kama ni wakati sahihi unaweza ukaandika chochote, lakini kama wakati sahihi pia unaacha kama hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat. Lakini baada ya hapo pia tembelea akaunti yetu ya Instagram at Dream Online TV, tutakupa taarifa zote na nyingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa wakati wako, nikutakie wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Usichokifanya basi usisahau tu kusubscribe channel yetu, kwa sababu moja kati ya vitu vitakavyokupa taarifa zote basi ni kusubscribe.